Sekeseke la South na kizungumkuti cha uhuru bandia barani Afrika. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Wasauzi wamekuwa kero barani Afrika. Wanaua ndugu zao kwa makusudi bila kujua. Afrika ya Kusini kwa Madiba hapafai tena. Bondeni pamekuwa bondeni haswa. Tatizo sio Wasauzi. Tatizo ni uhuru bandia wa Afrika yote. Afrika bado ni mali ya wazungu. Tangu waigawane katika kile kikao cha majambazi mwaka 1885 pale Berlin. Na kupeana hati hawajakutana tena kuzibatilisha. Bado hizo hati zipo. Zimehifadhiwa Vatican City kwa Baba Mtakatifu. Mahali wanapokula minofu ya ziwa Nyanza na wenye ziwa kula mapanki. Wakanda ya ziwa wananielewa, maana ndo zao kula mapanki, na wakati ziwa liko kwao. Hii haijakaa fresh kabisa. Hizi fujo za South, usidhani zilianza leo. Zimeanza kitambo sana. Toka karne ya 4 Wabantu walivyovamia South na kuwavuruga wenyeji walioishi kwa raha mustarehe, wakila mawindo ya mikono yao na kunywa maziwa ya mifugo yao. Wakati huo South haina mbantu hata mmoja. Nchi ilikaliwa na jamii za San au Bushmen. Wanaitwa Khoisan, yani muunganiko wa Khoikhoi na San kwa sababu wanafanana kimaumbile na kutofautiana kimajukumu. Bushmen ni wawindaji na Khoikhoi ni wafugaji. Wazungu wa kwanza walitia nanga South wakitokea Ureno. Waliongozwa na mpelelezi Bartolomeo Diaz wakitafuta ruti ya kwenda Asia kufanya biashara ya viungo vya pilipili, tangawizi, mdalasini na bamia, sio vibamia. Ilikuwa mwaka 1488 hiyo. Safari hiyo iliyojaa raha na karaha ilianzia mto Tagus pale Lisbon, Ureno. Njiani walipigwa na dhoruba kali hadi wakaomba poo. Mungu saidia, wakaibukia kwenye rasi na kuwakuta wa Khoisan wakiishi hapo, lakini Bartolomeo akapaita mahali pale Cape of Storm, as if wenyeji hawakuwa na jina, na kuitangazia dunia kwamba yeye ndo alivumbua nchi Afrika Kusini. Ndo yale yale, ati ziwa Victoria liligunduliwa na wazungu na wakati liliitwa Nyanza. Baadaye, Mfalume John wa pili alibadilisha jina hilo na kuitwa Cape of Good Hope, yani Cape Town ya leo. Mwaka 1647, wafanyakazi wa Dutch East Indian Company wakiwa kwenye safari zao za Asia walikwama pale Cape of Good Hope kwa miezi kadhaa. Wakavutiwa na ardhi nzuri, ukarimu wa wenyeji, wingi wa misosi na kuwashawishi wakulima wa kizungu yani makaburu kutoka Uholanzi kuhamia South. Mwaka 1652 makaburu wakahamia pale mazima na roho zao za kibaguzi, na kisha kudai Cape of Good Hope ni nchi yao ya ahadi waliokuwa wameahidiwa na Mungu. Wenyeji wakasema acheni ukuda, wakatwangana kishenzi, kaburu na migobore yake, mkoikoi na mikuki, upinde na mishale yenye sumu. Hata hivyo wenyeji walishindwa vita kwa sababu makaburu yaliwapelekea magonjwa ya surua na ndui, wakafa sana. Wazungu sio kabisa. Hata pale Kigoma na Ngara walimwaga makontena ya funza ili watafune vidole vya vijana waliokuwa wanakimbia enzi za utumwa. Madhara yake yapo hadi leo. Wengi waliotafunwa na funza hawana kucha na miguu imepinda. Baada ya kuona sasa hali imekuwa tete, Wakoisani waliamua kukimbilia kwenye jangwa la Kalahari, kama Wangoni walivyokimbilia Songea baada ya kuchapwa makofi mawili matatu na Shaka Zulu kati ya mwaka 1820 hadi mwaka 1840. Waliingia Songea kwa mkwara mzito. Waulizo wa Ndendeule. Kuna mshikaji mmoja aliitwa Mtepa Gama. Huyu bwana alikuwa kauzu zaidi ya dagaa. Kwanza aliwatandika wenyeji na kisha kuwateka na kujimilikisha watoto waliozaliwa. Wakaitwa kwa jina la ukoo wake Gama. Leo hii ni ukoo mkubwa sana Songea. Ila na wenyewe walitandikwa na Mjerumani mpaka huruma. Aliwanyonga kweli. Siku hizi Wangoni ni wapole kama maji mtungini. Halafu toka mwaka 93 Bambo ndo superstar wa Wangoni. Lo, makaburu yakaendelea na maisha pale Cape of Good Hope.
wakitumia Bible kuhalalisha ushenzi wao. Sisi tunawaita makaburu, lakini wao wanajiita wana wa Israel, maarufu kama Wayahudi. Ndio maana hata yule mchungaji wao alivyoulizwa kwa nini wasiondoke kwenye ardhi ya watu, walisema imeandikwa katika Torati ya 32 mstari wa 8 kwamba yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli. Hata vile vinu vya nyuklia vilivyojengwa Sauzi mwaka 1976 vilijengwa na serikali ya Israel na Sauzi kwa nchi ya kwanza Afrika kuzalisha silaha za nyuklia. Lengo lilikuwa kulinda ardhi yao isivamiwe kwa sababu ardhi kwao ni ya pili baada ya Mungu kama ilivyo pombe kwa mlevi. Leo Sauzi ni kati ya nchi 12 duniani zenye Wayahudi wengi. Hata lile jamaa lililokamata ndege yetu ni Liyahudi la Sauzi. Nitakupa ubuyu baadaye, ngoja tumalize mambo ya msingi kwanza. Hawa watu yani Wayahudi ni wachache sana, lakini ndo wanaotawala dunia. Wako milioni 14.5 tu, lakini fedha, vitu vyote vya thamani ni mali yao. Wanamiliki media na mabenki na teknolojia. Nusu ya Wayahudi wote wanaishi Marekani. Wanajiita taifa teule la Mungu. Prince Katega anasema haya ni matapeli tu kama matapeli mengine. Hakuna cha taifa teule wala nini. Lakini Prince Katega naye ni mtata balaa, havumi lakini ana mengi kweli. Prince Katega anasema Wayahudi ni wazungu waliotokea huko Urusi karne ya 6 Anno Domini, baada ya kukataa Ukristo na Uislamu, maana dini hizo zilishambuliana sana. Sasa ili kuwa salama wakajiunga na dini ya Kiyahudi ambayo ndo ilikuwa imeanza. Walivyoanza kusambaa walitua Ujerumani ya Mashariki, wakaungana na wazungu wengine walioitwa the Ashkenaz, ambao nao walikataa Ukristo na Uislamu, wakaanza biashara ya vito, mabenki na vyombo vya habari na utengenezaji wa filamu. Hawa ndo walianzisha mifumo ya kodi inayotutoa jasho. Waliishauri Ujerumani ianze kuwatoza wananchi wake kodi, na wao wakawa mawakala wa kuikusanya chini ya familia ya The Rothschild. Hapo ndo wakawa wametoka kimaisha, wakawa na jeuri ya pesa balaa. Wakajitungia historia katika vitabu vitakatifu vya Biblia na Quran kwamba wao ni taifa teule la Mungu waliohaidiwa Afrika kama nchi yao ya ahadi. Mwaka 1917 wakaishinikiza Uingereza iwape eneo la kaskazini mashariki ya Afrika. Wakaliita eneo hilo Middle East. Wakatua Palestina, na mwaka 1948 likazaliwa taifa jipya la Israel. Mpango wao ni kuitawala Middle East yote na Afrika nzima. Kwa sasa wako Israel na Afrika ya Kusini. Wanachinja na kuua. Jeuri, ubabe na ubaguzi ndio hulka ya Wayahudi. Wanaamini kufanya hayo ni maagizo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa binadamu mwingine kudai ni sawa na ngedere kufanya ugaidi kwenye shamba la mahindi. Ndo maana kila aliwapinga cha moto walikiona. Hawa ndo walimfunga Mandela miaka 27 gerezani. Wakamnyonga Steve Biko mwaka 1976. Waliua vitoto vya shule 600 kwa risasi za moto pale Soweto. Waliofanya maandamano ya amani kupinga ubaguzi. Wakapumzishwa kwa amani. Ajabu kweli. Tabia zao za kishenzi ndo zimefanya ukatili kuwa jadi ya Wasauzi wote. Ndo maana Masauzi kukutoa roho mchana kweupe sio issue. Yalimuua Baraka wa Kasulu hivi hivi. Ilikuwa tarehe 23 Februari mwaka 2018. Baraka ndo alikuwa anamaliza PhD yake pale Johannesburg University. Baraka alitoka familia ya kimaskini sana. Akapiga vibarua mpaka vya ulinzi kupata ada ya msingi mpaka university. Akafaulu kwa kishindo. Akaajiriwa kufundisha chuo kikuu cha Sauti pale Mwanza. Akaenda Ubelgiji kwa masomo ya masters na baadaye Sauzi kwa PhD. Halafu akarudi kwao Kasulu na cheti cha kifo badala ya cheti cha PhD, kwa sababu mbuzo maskini hazai. Moyo wangu ukaniuma kweli kwa sababu nilimfahamu Baraka kuanzia kwao Kasulu mpaka kazini Sauti. Pumzika kwa amani comrade. Ukiambiwa Sauzi hapafai kama choo cha soko usifikiri masiara. Movie ya Sarafina inatosha kuielezea Sauzi kwa kina. Lakini tambua kila siku iendayo kwa Mungu.
South wanauawa watu wasiopungua 57 kwa sime, mapanga, virungu, bastola na matairi ya gari. Ukiwa South, uhakika wa kuuawa muda wowote ni mkubwa kuliko nchi yoyote Afrika. Wenye uhakika mdogo wa kufia kwa mapanga na mashoka ni familia zinazoishi kwenye mageti na ulinzi. Ni nchi inayoongoza kwa utitiri wa makampuni ya ulinzi duniani. Idadi ya walinzi wa makampuni ni kubwa zaidi ya polisi na jeshi la nchi hiyo. Halafu walinzi wanaolipwa mishahara ya kumudu makongoro na utumbo wa kuku. Yaani wanalaliwa kama house girl wa mwalimu na mkunga. Lakini pia South inaongoza kwa ubakaji duniani. Kila wanaume wanne, basi mmoja alishawahi kubaka, na wakati kila wanawake watatu, mmoja kaishabakwa. Vinabakwa mpaka vitoto vyenye miezi 9 kwa sababu wanaamini kubaka vitoto kunaondoa gundu. Ni nchi yenye waganga wengi wa jadi, wanaitwa Sangoma. Halafu kinachoniacha hoi, karibu nchi nzima ni Wakristo, lakini zaidi ya nusu wanaamini katika ushirikina na ndumba, kama huko kwenu tu. Kwenye watu wengi wenye Biblia kifuani, Kurani mkononi, hirizi kiunoni na matunguli shingoni, kwa maana wamechanganyikiwa. Halafu ni nchi iliyotunga sheria ya ndoa za jinsia moja tangu mwaka 2006. South ukizubaa mwanaume unaolewa hivi hivi, tena wamevurugwa kweli kweli hawa jamaa. Tabia za kishetani kwa Wasauzi kuuana wao kwa wao zilipamba moto enzi za utawala wa Shaka Zulu. Shaka alikuwa shujaa mwenye bwege kweli kweli. Alishambulia vijiji, akaua watu kijiji kizima. Akachoma mashamba na nyumba zao na kuondoka na mifugo kwa fahari ya kuwa na ardhi kubwa. Aliua mpaka nchi kabaki ukiwa. Siku aliyofanya kufuru kabisa ni wakati wa kifo cha mama yake Nandi. Aliua wanajeshi wake 7,000 kwa sababu tu hawakuonyesha huzuni kwa kifo cha mama yake. Aliamuru nchi nzima kufunga na kuomba kwa miezi 3 akiomboleza msiba wa mama yake. Alipiga marufuku kulima kwa mwaka mmoja, wanawake kubeba mimba na kuua wajawazito na waume zao wote. Mchizi alikuwa kauzu zaidi ya dagaa. Kaka zake Dingane na Mlangalangana ilibidi wamnyonge na kumtupa shimoni kwa sababu walijua kachanganyikiwa. Hii dunia ilikuwa na watu she. Oh. Kwa muziki wa Shaka, Wangoni wakaamua kulikimbia jiji na kuja kuishi Songea kwa raha mustarehe. Kwa hiyo kabla hujafikiria kuzamia Sauzi kwa hoja ya kwamba tuliwasaidia kupigania uhuru, kawaulize kwanza Wangoni. Lakini huo uhuru wenyewe waliupata basi? Unapataje uhuru bila ardhi? Kwa taarifa yako, Wasauzi hawana ardhi kabisa. Asilimia 87 ya ardhi yao ni mali ya kaburu. Bora huku kwetu maisha ya Kigoma town unaweza kukimbilia kijijini. Ukajenga kinyumba cha nyasi na tope ukapata mke kabisa. Mayanki wa Afrika Kusini hata kupata dem ni issue. Mandela, pamoja na kusifiwa huko duniani, alishindwa kuwanyang'anya wazungu ardhi kama alivyofanya Comrade Mugabe kwa sababu ndo waliompa urais. Prince Katega anakwambia, Mandela ndo aliwaangusha Wasauzi. Akiwa gerezani, Wasauzi walikuwa wanaelekea kupata uhuru maana dunia nzima ilikuwa upande wao. Makaburu chini ya De Klerk wakatumia akili kubwa sana kubadilisha ajenda. Wakamtoa Mandela jela kwa masharti ya kumpa urais. Na kweli alivyoingia ikulu aliwasamea wabaguzi na wauaji wote isipokuwa mke wake Winnie kwa sababu mapenzi hayana akili. Jina la Mandela likatukuzwa Afrika na duniani kote. Wazungu wakamjengea hadi sanamu huko kwao. Mugabe akawaambia, hilo ni changa la macho. Mwanaume Afrika hii ni Nyerere tu. Makaburu yakalitumia jina zuri la Mandela kupora ardhi nchi mbalimbali za Afrika, ikiwemo Msumbiji, Zambia, Malawi na Kongo. Mandela akafika mpaka Tanzania. Akateta na Mzee Mwinyi. Milango ya Tanzania ikafunguka. Makaburu wakaingia nchini kwa mbwembwe za uwekezaji. Wakafungua Shoprites kuuza mpaka pilipili na chapati kutoka South. Wakashika kuanzia ardhi, madini, mabenki, ndege mpaka umeme. Tukavuna kashfa za meremeta. Majengo pacha BOT, TBL ikayumba. Viwanda vya bia vikafa kifo cha mende. NBC ikawa kituko na ATCL ikaingia mushkeli. Jina la Mandela likatutia kitanzini, ingawa vijana haya hawayajui. Wao wanachojua ni Mandela ni baba wa Afrika. Mandela kaishaondoka, kawaachia Wasauzi majanga.
Makaburu wanakula vizuri, wanaishi vizuri na kutibiwa kwenye hospitali ya tatu kwa ubora kabisa duniani. Iko pale South, inaitwa Chris Hani Baragwanath Hospital. Wenyeji wanacheza kwaito na kunywa ulanzi. Wakilewa wanaua ndugu zao. Ati ni wahamiaji haramu na wakati Afrika ni moja. Huu ni ujinga ngangari. Mwenyeji anaua, huku wageni wakitafuna nyama choma na wakicheki Manchester ikicheza na Man U kwa sababu vita vya panzi faida kwa kunguru. Wasauzi wanaua wahamiaji haramu. Kaburu anaingiza mzigo mpya wa watumwa kutoka kila kona ya Afrika wanaozamia Sauzi kila kukicha. Anawatumikisha kuanzia migodini mpaka viwandani kwa malipo ya na kesho uje, ukiugua usikanyage hapa. Kwa sababu maskini hana hoja, yeye ana haja ya mkono kwenda kinywani. Hili ndilo linawachefua Wasauzi. Kwa nini wageni wakubali ajira zisizo na tija? Katika hili Wasauzi wana hoja ya msingi sana. Sema tu wanakubugi ni njia wanazotumia kuondoa kero, kuwafukuza, kuwapiga na kuwaua ndugu zao. Kimsingi, aliyetakiwa kupigwa hadi achakai ni kaburu, anayetumia njaa zao kuwagawa, maana najua hakuna umoja wenye njaa uliowahi kudumu, kwa sababu akija mwenye chakula atawagawa. Tabia ya kuwatumikisha wenye njaa haikuanzia leo. Nakumbuka mwaka 1904 serikali yao imewahi ingiza mzigo wa vibarua kutoka China. Makaburu waliota mapembe siku Mwingereza amewapa uhuru ile mwaka 1910. Tangu wapate uhuru huo wametunga sheria nyingi kuwakandamiza weusi. Maana hawaamini kabisa kama mweusi ni binadamu. Hata Peter Botha aliwahi kusema, ukweli kuwa weusi wanaofanana na binadamu na kutenda mambo kama binadamu haiwahalalishi kuwa wao ni watu wenye akili timamu au binadamu alitimia. Kanungu yeye si nungunungu, na mijusi hawezi kuwa mamba kwa sababu eti wanafanana. Pamoja na Mwingereza kuwaachia uhuru, lakini aliwatoa jasho kweli mpaka wakaikimbia Cape Town na kuelekea majimbo ya Orange na Transvaal. Ni katika safari iliyoitwa The Great Trek. Ilikuwa ni mwaka 1836 mpaka mwaka 1837. Ubaguzi ulipamba moto pale Hendrik Verwoerd alipoingia madarakani kama waziri mkuu. Ilikuwa ni mwaka 1958. Utawala wake ulifanikisha ubaguzi mpaka kwenye mapenzi na ndoa dadek. Nyani walioana kwa nyani, tumbili kwa tumbili, na binadamu kwa binadamu. Sisi walituita nyani. Ole wako nyani upendwe na mtoto wa kizungu sasa. Muziki wake ulikuwa balaa. Sheria iliwagawa watu kwa rangi zao. Weusi, machotara, wazungu na Waasia. Mtoto chotara akatengana na wazazi wake. Kwa mweusi kuingia mjini haikuwa mpaka uoge tu. Ulitakiwa kuwa na hati maalum. Hendrik alifanikiwa sana katika ubaguzi. Naye kifo kikambagua. Alikufa kwa kuchumwa kisu cha shingo na kaburu mwenzake kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Ilikuwa ni mwaka 1966. Lakini mshikaji alikuwa kauzu kweli. Aliwafukuza weusi mijini na kuwapeleka Bantustan, yani makazi ya malofa. Halafu akawanyang'anya uraia na haki ya kupiga kura. Wasauzi walipiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 1994 ili kumchagua Nelson Mandela, akawaangusha. Mimi sitawaangusha. Sasa ngoja nikupe ubuyu wa lile Liyahudi lililokamata ndege yetu. Linaitwa Herman Stein. Jamaa limezaliwa Vienna, likaishi Afrika Kusini, Libya, likaenda na Kenya, likaja Bongo, likatuliza ardhi. Kutoka Bongo likarudi Kenya. Kutoka Kenya likaenda Sauzi likitafuta fursa. Mwenzangu, hujawahi toka nje ya mkoa uliozaliwa, halafu unajiita mjasiriamali. Iko hivi, miaka 80 serikali ya Tanzania ilitaifisha mashamba ya Stein huko mkoani Arusha yenye ukubwa eka 200,000, sawa na nchi ya Rwanda. Stein akatinga mahakamani. Serikali yetu ikashindwa kama kawaida. Tukatakiwa kumlipa fidia. Lakini baadaye serikali ikashtukia dili na kuacha kulipa deni hilo na kumpiga marufuku Stein kukanyaga Tanzania. Yahudi akahamishia kesi yake Sauzi na kuomba itekelezwe kwa kukamata mali za Tanzania. Alishauriwa hivyo na mawakili wake wa Kitanzania. Halafu sisi tukawashukia mawakili wetu kwamba hawana uzalendo, na wakati kisheria wakili kumtetea mwizi hakumuondolei uzalendo. Kwamba anapofanya hivyo haina maana naunga mkono uhalifu.
Hizi sheria bwana. Anyway, kikubwa tusipoteze muda na mawakili wake. Badala yake tusikubali kulipa fidia kwenye ardhi yetu. Maana tukifanya hivyo, wataibuka wale wote tuliotaifisha mali zao baada ya uhuru. Usishangae kuwaona vitukuu vya Carl Peters vikija kudai chao na wao. Oho, uzuri mahakama ya Gauteng ya Afrika Kusini imemwamuru Steyn atulipe fidia kwa sababu dawa ya kuondoa giza ni kuweka mwanga na sio kufumba macho. Herman Steyn atalipa gharama za usafiri, chakula, mawasiliano na malazi ya mawakili waliokwenda kuendesha kesi hiyo. Usafiri wa mawakili wa serikali kwenda nchini Afrika Kusini ili iwe fundisho na kwa wazungu wengine wanaotuchezea kama midoli. Yaani wazungu kila siku wanatafuta namna kuendelea kututawala, maana wanajua tukiamka wamekwisha. Sasa hivi wamekuja na uongo wa viumbe vinaitwa aliens. Ati ni viumbe vyenye akili sana kutoka sayari za mbali. Ndo vinavumbua teknolojia zote kubwa kule Marekani. Wajinga wameanza kuamini. Hivyo ndo watavitumia kuja kupiga nchi zetu na kuiba mali zetu. Na sisi kubaki tunasema kwamba ni viumbe vya ajabu. Hawa watu wana akili sana katika kutengeneza ajenda. Tatizo la South litamalizwa kwa Afrika yote kuungana. Na muungano wa Afrika lazima uanzie kichwani. Wazo la Kwame Nkrumah lilidunda kwa sababu lilianza kwa kushindwa. Tulipigania uhuru kulinda mipaka ya wazungu. Afrika ikapata uhuru kwa mafungu, walianza Ghana wakamalizia Afrika Kusini mwaka 1994. Huu sio uhuru. Ni mpishano wa wakalia viti Ikulu. Awali alikaa mzungu na sasa anakaa mweusi kuendesha nchi katika fikra za kikoloni. Ndiyo maana bado tunafikiri kikoloni. Tunavaa kikoloni. Tunaabudu kikoloni. Tunakula kikoloni. Tunasoma kikoloni na kuishi kikoloni. Tunazalisha madaktari kuwa mawakala wa viwanda vya dawa za kikoloni. Wachumi kusimamia uchumi wa wakoloni. Wanasheria wanatufunga kwa sheria za kikoloni. Nasema kwa dhati kabisa, hivi vinchi vyetu ni mali yao. Ndio maana wana obligation ya kuziadhibu nchi ambazo haziendani na matakwa yao. Waliipiga Iraq, wakaipiga Libya na sasa wanamvutia kasi Kim Jong Un. Wazungu wanahakikisha wanabaki juu mawinguni kama Pierre Liquid ili tuendelee kuwatukuza. Leo mtu anaona fahari kupiga picha na mzungu, kuoa mzungu hata kama ni kikongwe, kuishi Ulaya hata kama ni kwa kuzibwa mitaro. Yaani hata ukimpa lifti mzungu kwenye gari lako, watasema wewe ni dereva wake. Ukijenga nyumba nzuri watasema unaishi uzunguni. Tunampaka viazi Ulaya na mapera ya kizungu vijijini. Yaani tulipigwa tukapigika. We must learn to live together as brothers or perish together as fools. Habari ndio hiyo. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.